Kama utani hali kazidi kijijini, wapi Mwokozi usiku mchana palaliki. Dunia imeharibika, Baba wa mbingu shusha baraka.
Tangazo, tangazo, tangazo! Wanakijiji wote wa Mamboleo, kesho kutakuwa na mkutano wa kijiji. Wote mnahitajika kufika saa 3 asubuhi. Kiongozi wa mkutano huo atakuwa ni mwenyekiti wetu wa kijiji na mtendaji wa serikali. Nyote mnatakiwa kufika kwa wakati. Mamboleo kwanza.
Mamboleo oye!
Oye!
Mamboleo oye!
Oye!
Kwa majina naitwa Omari Hamisi, mimi ni mtendaji wa kijiji hichi. Wananchi, leo tumekuiteni kwa ajili ya kuangalia maendeleo yetu kwa ujumla ya kijiji chetu. Baada ya kufungua mkutano wa wananchi, tutazitaja zile ajenda zetu, lakini sababu kubwa kabisa iliyotufanya tukaitisha mkutano huu, baada ya kuna vijana wanatoka katika kijiji chetu ambao wameona wana kila sababu za kunifuata mimi kama mtendaji kwa ajili ya kuelezana mambo ya maendeleo ya kijiji. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo kwanza nimpishe mwenyekiti wa kijiji ili aweze kufungua mkutano huu. Asante sana.
Mamboleo oye!
Oye!
Mamboleo oye!
Oye!
Nikiwaangalia wananchi mnatabasamu, inamaanisha kuwa mnaridhika na uongozi wangu katika kijiji changu. Kwa kusema haya machache, naweza sema kwamba kikao au mkutano umefunguliwa rasmi.
Asante sana mwenyekiti wa kijiji chetu cha Mamboleo kwa kutufungulia mkutano. Lakini kama nilivyotangulia kusema awali kwamba mkutano huu una chachu. Kuna vijana ambao ni wazaliwa wa hapa Mamboleo, baada ya kuangalia na kuona namna kijiji chetu kinavyokwenda, wakazungumza na sisi na kutuhamasisha tufanye mkutano wa wananchi ili tuweze kushirikiana mawazo, tujue kijiji chetu tunapataje maendeleo. Vijana hao kuna Dr. Chilo ambaye yeye ni mzaliwa wa hapa Maendeleo, kijiji cha Mamboleo. Dr. Chilo baada ya kwenda kusoma na kurudi, akaona ili elimu yake ifanyie kazi na aweze kuwasaidia watu wa kijijini kwake, ni lazima atoe wazo la ujengaji wa hospitali. Namna akina mama wanavyopata shida juu ya uzazi, lakini pia wanavyopata shida juu ya maradhi mbalimbali, akaona bora aje azungumze na uongozi, tufanye mkutano tuweze kushirikiana tupate hospitali. Lakini pia kuna kijana mwingine ambaye anaitwa Gamba. Huyu Gamba akaja akasema kijiji chetu cha Mamboleo hakina shule. Chilo alipata bahati tu kutoka hapa kwenda kusoma sehemu fulani, japokuwa ni mzaliwa wa hapa. Hivi tunaonaje kama tutajenga shule ya msingi hapa Mamboleo, wakapatikana kina Dr. Chilo zaidi na zaidi na zaidi. Lakini pia kuna kijana mwingine mzaliwa wa hapa anaitwa Lamwewe, ambaye yeye alikuja akashirikiana na hao wenzie wawili niliowatanguliza kuwataja juu ya kuchangia au kuwaambia wananchi wa kijiji hichi cha Mamboleo tufanye mkutano kwa ajili ya maendeleo mbalimbali ya kijiji chetu. Ndugu wananchi wa kijiji cha Mamboleo, mnajua mimi si mkaazi wa hichi kijiji na wala si mzaliwa. Inawezekana kabisa nikahamishwa kutoka hapa kwenda sehemu nyingine, lakini kwa sababu yaliyoletwa ni mambo ya msingi na mambo ambayo yana faida kubwa, na naamini yakifanyika kipindi ambacho mimi nipo katika kijiji hichi, sifa mtaipata nyinyi, lakini na mimi pia mtendaji wa kijiji hichi nitapata sifa. Lakini sio tu mtendaji wa kijiji, kwa sababu haya yote sina uwezo nayo. Mimi nitakachofanya kushirikiana na nyinyi kuandika maelezo, kuandika muhtasari, kuandika barua mbalimbali kwenda mbele, na naamini yakishafika maombi haya huko juu yatafanyiwa kazi, kwa sababu hii ndiyo ilivyo kwa Mama Samia Suluhu Hassan, popote panapohitajika maendeleo anayapeleka. Sasa naamini kabisa tukitoka hapa baada ya kuandaa muhtasari na maelezo mbalimbali, kama tutashirikiana, yatafika juu na tutapata hivi ambavyo tunavyovizungumza. Kwa hiyo karibuni sana, mnaruhusiwa kuchangia juu ya mkutano wetu. Asanteni sana.
Mamboleo hoye!
Mambo leo tunajibu na maendeleo. Mambo leo
na maendeleo.
Asanteni sana. Niwape pongezi sana wale ambao mmejitokeza leo, lakini wingi huu haujanipendeza kwa sababu nikipita kwenye shughuli, nikipita kwenye kumtoa mwali, kuna umati mkubwa kuliko huu. Lakini tukija kuzungumzia swala la maendeleo tunakuwa wachache sana kulizungumzia. Tuliokuwepo hapa tunaweza tukawa tiba na mwarobaini wa maendeleo yetu ya Mamboleo. Nirudi kwenye ajenda za mezani. Mimi nitajikita na sekta ya afya kwa sababu mimi ndo mkereketwa. Tunasema uchungu wa mwana aujuae mzazi. Mimi nimejitwika uzazi wa afya ya maendeleo. Wazazi wanaozalishwa kwa mkunga wakitoka salama ni kudra za Mwenyezi Mungu. Vitendea kazi vya mkunga ni duni.
Ndio.
Tunakwenda wazazi wetu, kama nimeenda kwa Ndisa ana fistula ambayo imetokana na uzazi uliokuwa kwa uchungu wa muda mrefu, ukafanya binti yetu sasa hivi anadhalilika, anatengwa, jamii nzima inamuona hafai tena. Lakini leo nimefurahi kweli kweli, mkunga ameungana na sisi kudai maendeleo na hospitali iweze kujengwa katika kijiji chetu. Nimejisikia faraja sana. Tunahitajika wazazi wenye uchungu na wazazi na watoto wao. Kwa sasa serikali yetu imejenga zahanati kwenye kila kata, lakini fikra za wananchi wetu bado ziko duni. Fikra bado zinaamini hospitali ni sehemu mbaya ambayo haitoi msaada, ni masuala ya kizungu, na hawaamini, wanaamini kwenye mitishamba. Mitishamba kweli ipo na inatibu, lakini kuna wakati mambo mengine lazima ukaazime kwa jirani ili ufanikiwe. Nawaombeni sana, naombeni sana wananchi wenzangu, tuwe mabalozi wa kutaka mafanikio ya hospitali yaje kijijini kwetu. Tutafute eneo la hospitali tujenge, na sisi tutajitolea kufanya maendeleo. Asanteni sana.
Mamboleo oye!
Oye!
Mamboleo oye!
Oye!
Naitwa Gamba Francis Agostino. Kiukweli kuna hoja ambazo mimi mwenyewe kiufupi mtendaji sikutegemea kuzisikia kwako. Nilitegemea hizi hoja nizisikie sehemu nyingine kabla yako wewe, kwa sababu hichi kilio sio cha leo. Kiukweli mtendaji, hapa shule tuna uhitaji, kwa sababu miaka ya nyuma sio muda mrefu wameshabakwa watoto. Watoto wanasoma umbali mrefu, wanazalilishwa huko. Kwa nini? Kwa nini shule siwekwe hapa kwetu? Kwetu kuna haja gani mtu akupinga shule? Unajua mwenyekiti, tuwe wazi. Sisi tumechoka. Mimi binafsi nimechoka kabisa. Nipo tayari kwa lolote. Kwa sababu hawa nao wanahitaji kuishi vyema. Kwani anachozungumza Dr. Chilo kutoa elimu kuhusu afya ya uzazi si kwa faida yao wenyewe? Sasa kwa nini mwenyekiti support hili? Kwa nini mwenyekiti sio mstari wa mbele akasema kwamba bwana, mimi kiukweli mimi siko na yeye mtendaji?
Kwa majina naitwa Abdalla Kapute. Mimi ningependa kuunga mkono hoja ya mtendaji kwa sababu hii masuala ya afya yamenigusa sana. Yamenigusa kwa sababu yule mjukuu wangu Ndisa alipata matatizo kwa sababu ya kujifungulia kwa mkunga kienyeji. Wakina mama wanaumia sana. Ndisa amepata fistula kwa sababu ya kuchelewa kujifungua. Tungekuwa na hospitali hapa madaktari wangemwahi, asingeweza kupata tatizo kama lile. Mimi mwenyekiti simuelewi anapokataa maendeleo wakati kwa kweli tunayahitaji sana. Tunahitaji barabara. Angalia barabara tunazopita hizi. Barabara mvua zikinyesha hazipitiki. Tunahitaji umeme. Vijiji vyote vya wenzetu vina umeme. Sisi tu ndio hatuna umeme. Mara ngapi watoto wetu wanapata matatizo kuwahi asubuhi kwenda shule? Tunataka shule hapa ili haya masuala ya watoto wetu wengine si kupotea, wengine kubakwa, hizi kesi hatuzitaki tena. Kwa hiyo swala la kuleta shule hapa ni muhimu sana. Tuko tayari, tutachangia, tutaiunga mkono serikali ya Mama Samia. Asanteni sana.
Jina langu naitwa Bibonge wa Bonge. Mimi nashangaa sana. Maendeleo, nataka maendeleo gani? Barabara ndio hizi zilizotukuza sisi. Leo aseme maji machafu ya kisima, maji tumekunywa na tumekuwa na mpaka sasa hivi tuko wazee. Waseme sijui shule watoto wetu wamesoma na mpaka huyo anaitwa dokta kasoma huko na mpaka leo ndo kaitwa dokta. Kama ingekuwa hakuna maendeleo ange huyo dokta mngemuona. Nataka maendeleo gani nataka nyinyi? Mimi napinga hapa. Hakuna cha umeme, hakuna cha barabara, hakuna cha nini. Maji ndio yale yale na barabara ndio hii.
Kwa majina naitwa Bitikisa, mimi ndo mkunga wa jadi katika kijiji cha Mamboleo. Lakini mpaka hapa nilipofikia, mimi mwenyewe leo nipo na muunga mtendaji, tena nipo bega kwa bega, sitomwacha hata hatua moja. Akinyanyua mimi nimebandika, akinyanyua mimi nimebandika. Tuache uzamani tupate usasa.
Mamboleo oye! Mamboleo oye!
Oi.
Mimi nataka nizungumze kitu kimoja. Hiki ni kijiji chetu tangu enzi na enzi tupo hapa. Haya maendeleo ambao wanataka walete hawa wageni, maendeleo gani? Halafu nyinyi ni wananchi wangu ambao mmenichagua mimi. Sijachaguliwa na mtu. Huyu ni mtu tukaletwa na serikali hapa. Leo hii kawashawishi msiniamini mimi. Mimi kuletea maendeleo nyinyi. Tunasalitiana. Ama kweli anayemuuguza mgonjwa ndiye anayemuombea afya, kwa sababu kachoka kumuuguza. Sasa nasema hivi, hapa maendeleo ya barabara sitaki, wala umeme sitaki, huo ni uongo. Akalete maendeleo huko, si hapa Mamboleo. Saona nini?
Watu wazima na wanaume wanataka leta barabara, hospitali, maendeleo, alafu wenu.
Jinga hii. Twende. Nyinyi wachawi.
No, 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 no. Kijiji chetu cha Mamboleo hakuna maendeleo. Kijiji chetu cha Mamboleo vifo na vilio. Kijiji chetu cha Mamboleo hakuna maendeleo. Kijiji chetu cha Mamboleo vifo na vilio. Kijiji hiki uchawi, chuki, visa, vifo, matukio, wakunga wasio na elimu, kijiji kinamwaga damu. Mamboleo, uchawi, chuki, visa, vifo, matukio, Mamboleo, wakunga wasio na elimu, Mamboleo kinamwaga damu. Mamboleo,